Muda mwingine napenda unywe chai. Kwani umemaliza hata chai?
Huwezi kuamini Mungu amenijibu maombi yangu.
Maombi yako?
Of course.
Unamaanisha?
Mimi na ujauzito wako.
Unasemaje?
Of course.
Una akili timamu?
Of course.
Angelo. Toka nije ndani ya nyumba hii, ushagawahi kuona rangi kabisa uso wangu unapokasirika?
Sitamani hata kuona. Kikubwa nina mimba yako.
Katoto kadogo kama wewe, kamtu hivi, hauna aibu usimame mbele yangu mimi mtu mkubwa kuliko hata wewe. Uje uniambie kwamba una mimba yangu.
Ndio.
Inamaanisha siku ile ndo mara moja umechukua ujauzito.
Of course. Yaani Mungu kajibu mahitaji yangu. Nilikuwa natamani sana mtoto.
Nisikilize. Unikome na unikome. Ujauzito huo lazima utoe.
Sitoi.
Unasemaje?
Sitoi.
Hivi uone kama mimi ni mtu mzima kwako kabisa. Hivi unaweza kukubali uzae na kibaba kizima kama mimi?
Nimekwambia sitoi.
Sasa itakuwaje?
Mwanzo asubuhi tu ungali kwenye script ya 6 kweli?
Gabi, mimi na matatizo makubwa sana.
Matatizo gani mpaka ushindwe kufanya kazi?
Unajua kuna kitu ambacho nakihofia. Hichi kitu mke wangu akija kugundua, sijui hata itakuwaje.
Niweke wazi basi, ni kitu gani?
Gabi, kuna kitu kimoja nashindwa kuelewa kabisa. Yaani unajua kitendo ambacho kimetokea, kweli mke wangu akija kujua itakuwa shida. Unajua huyu mwanamke alibadilisha historia ya maisha yangu. Lakini sasa yani mimi nashindwa hata kuelewa ni shetani gani huyu aliyeniingia hadi nikafanya hichi kitendo. Si unajua mimi wakati nakuja hapa, si unajua nilimkuta yule mtoto yule
Angel.
Angelo. My friend Angelo ana ujauzito wangu.
Alafu wewe una utani sana ndugu yangu. Eh?
Gabi, mimi sitanii, nipo serious.
Inakuwaje basi mpaka akawa na ujauzito wako?
Tatizo ni nini? Mke wangu mimi nimefanya naye siku 4 hatuongei.
Sasa unajua siku 4 mwanaume hapati haki yake inakuwa matatizo sana, na naishi na mwanamke ndani ya nyumba. Nilivyomwona yule mtoto tu ilikuwa tu ni ghafla pa. Mara moja mzee, huwezi kuamini ana ujauzito wangu. Afu ile mbaya nilimwambia atoe, anakataa kutoa ujauzito.
Sikiliza nikwambie. Unajua nini? Pekee yako kwanza unajua kutoa ujauzito ni jambo ambalo aliruhusiwi mpaka kwenye serikali. Fikiria basi, ingekuwa wewe ndio mamako amefikiria kukutolea mimba yako, haungefikia hapa ulipo leo.
Gabi, historia ya mimi na mamangu na mimi na Angelo ni vitu viwili tofauti. Yule ni mtoto mdogo, mimi mtu mzima. Imagine watu majirani, mimi ni star. Watu kuja kusikia kwamba producer kama mimi nimempatia mtoto mdogo kama ujauzito.
Sawa, mimi sipingani na wewe. Lakini peke yako unajua jambo la kutoa mimba ni jambo ambalo utakuwa umtendei haki hata mtoto mwenyewe. Sawa?
Gabi, yaani mimi nilifikiri kabisa kama una akili timamu kwenye akili yako, ili kwamba najua nimekufikishia ujumbe huu utakuja kunishauria na kunisaidia. Vitu gani unavyoniambia sasa?
Mimi najua hili ni jambo ndogo sana mbele yetu. Aliwezi likatutatiza akili, sawa? Kikubwa cha kufanya, tuangalie kati ya watu ambao wanatuzunguka. Mfano Frank. Tunaweza tukaongea naye, tukamwambia kwamba adai kwamba mimba ni ya kwake na jambo litaenda tu vizuri.
Unatambua ya kwamba Frank ni mtu ambaye yupo serious sana hata kwenye kazi zetu. Hivyo unajua kwamba Frank kabisa atakuja kukubali.
Bro, mimi najua pamoja na pesa lazima akubali.
Asante sana. Mimi nipo tayari kumlipa Frank kiasi chochote kile cha pesa anachokihitaji, lakini aje akubaliane na hilo na ahakikishe mke wangu asije akagundua chochote.
Mimi nitaongea naye, kila kitu kitaenda sawa.
Ndio kwa maana nafurahi sana kuwa na rafiki kama wewe kwenye maisha yangu.
Fanya kazi.
Usijali mzee baba. Sasa kwako mzee. Sasa sikiliza, wewe acha hii kazi mimi niache.
Fanya kazi.
Mimi nitaiandaa vizuri usiku.
Sawa, lakini na imani hivyo umeshakuwa sawa.
Poa sana.
Sawa, mimi nipita tu nione ushafikisha kazi.
Ah, haina shida mzee.
Chéri, kumaze imisi utaboneka uri mu biki?
Sawa. Nari bize n'akazi mami.
Urazi ikintu naguhamagariye rero?
Mhm.
Ako nibaza ko bifasha, murazi ko uri umugenzi.
Eh.
Nubona chéri wanje aheruka kwandika filime ashaka gukina. Ndavye ingene umeze, ubwiza ufise, basi casting ni wewe nyene. Reka kundwenga basi. Urazi ko ndi mu rukundo nakunda unyihanganira uko nyene. Ndagusavye rero ubimfashemo.
Ushaka kumbwira yuko je nashobora gukina filime? Mana yanje.
Urabishoboye.
Ivyo bintu je ko ntabimenyereye. Uko urantwenza?
Ndazi ko utabitahura, ariko producer ndamwizeye cane. Azokwigisha kandi uzoshobora. Kuko neza neza filime ivuga wewe. Urazi ko uri umugenzi wanje kuva tukiri abana. Ndagusavye ubimfashemo.
Okay shushu, nta kibazo, nzihangana naho ntarigera n'umunsi n'umwe, nzogerageza ku bwawe, urabizi.
Wow. Merci.
Hama shushu, je nkubaza ikintu. Yani mpora ndaciyumvira bikanta, eh? Turababona na producer, murabana, muragize nte, ntiturigera tubona ubufiansaye bwanyu, eske muri mubiki? Sindagutahura n'ubu, urazi ko uri umugenzi. Ndifoke ndakubaze.
Narakubwiye shira amaguru hasi. Ubu umuntu akuze. Ku myaka afise, amahera afise, akazi afise, urabona no wankinja mu bintu vya fiançailles. Ndazi ntunahura, ariko hageze ko nubaka. Nta mpamvu n'imwe nota umwanya ndiko ndambikwa amabage ya fiançailles. Oya, harageze ko nubaka.
Yego shushu, ni ngombwa ube maso kuko bohava bagucamwo, ntuzi abakobwa bo mu muji.
Ngo iki?
Yeah.
Bamutwara?
Eh.
Reka sha, nokwica umuntu. Kuvuga imyaka yose ndamurindiriye, ndamutunze mu nzu ngo bamuntware. Ari we.
Ari jewe, ari uwa yamutwaye, hovamwo umwe, ariko sinamwica we ndamukunda ntuma ngenda. Ariko agakobwa komwitanga imbere. Urabizi nawe sindahinduka ndi wa wundi wa kera.
Ndakwemera. Okay. Shusho umwanya uranjanye, hama ndi mu bintu byinshi nakumvise, so ngomba ngende.
Rafiki yangu, nilikuwa nimekumiss kinoma.
Yaani hujui mimi rafiki yangu, we acha tu.
Afu rafiki yangu, siku ya leo nina furaha.
Niambie furaha yako imesababishwa na jambo gani?
Kwa maisha yangu sikuwa naamini ya kwamba Mungu yupo, ila kwa sasa nimeamini.
Kwani siku zote ulikuwa amini kwamba Mungu yuko?
Kwa nikikaa chini, nikisali, nikiomba Mungu, lakini kwa siku ya leo najihisi furaha vile.
Hata yupo.
Dada hayupo bwana.
Unatambua kwamba kesho kuna mtihani?
Ah, umeshaanza kuniboa. Yaani hapa tuzungumzie masuala ya mtihani, tunazungumzia masuala ya furaha tu.
Nataka kujua sasa furaha yako imesababishwa na jambo gani?
Usio na hofu Jessica. I am pregnant.
What? I don't understand what you tell me.
Nina mimba.
Jessica, una mimba? Yaani umekutoka huku unakuja hapa nina furaha, nina furaha. Kumbe ni furaha ya mimba. Nyo, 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 mimba. Mimba. Mimba my foot. Do you know mimba wewe? Hivi Jessica unafikiriaje kuhusu shule?
Umezaliwa shule wewe? Shule la babako wewe? Ah, kwanza tuachane na hayo. Hayo yote.
Ehe, niambie mimba hiyo ya nani?
Wewe subiria mtoto tu, ndio kinachokuhusu.
Sawa.
Hivi kaka, naona ama naota?
Kuhusikana nini?
Na huyu binti Angelo.
Amefanyaje?
Mimi nimesikia kama na mimba. Na tena anabaki anatangaza kama na mimba.
Najua tu hizo ni habari. Peke yako unajua kama anaishi na producer. Huenda ni mazoezi ambayo iko anayafanya kuhusikana na movie ambayo wako wanaandaa.
Ndio. Mazoezi ndio kama kujitangaza kama na mimba.
Wewe ukiendelea hivyo nitamwambia producer akupatie na wewe sehemu ya udaktari, maana naona kazi hiyo unaiweza.
Kaka staki, unaanza sasa kaka staki. Staki.
Ana mimba bwana.
Sawa.
Sio kama unajifikiria fikiria eti kwamba ana mimba, hapana.
Be. Nishakwandikisha mu festival ya Somali. Ndashaka ko akazi kawe gatera imbere, ukaba uwundi muntu nkabaho nishimye.
Nashukuru sana mpenzi wangu. Unajua ni muda mwingi sana nilikuwa naomba kwamba ndoto zangu zije zitimie. Unaona? Kwa hiyo ulivyoniambia hicho kitu nilifurahia. Na kwa sasa najiandaa vizuri sana.
Nikuombe kitu kimoja. Nataka ujitahidi vizuri. Nataka ufike mbali. Ubayeho neza nanje noba mbayeho neza. Ariko nkagira ubwoba yuko bazokuntwara.
Sawa, mimi nimekusikia. Lakini unajua kuna kitu kimoja nakaa najifikiria muda wote. Kwa nini tuendelee tunaishi katika haya maisha wakati uwezo tunao? Na muda wote tukiwa pamoja na wewe unazidi kuongelea tu kazi. Kwa nini tusikae na kufikiria kufunga ndoa sasa?
Kwa hiyo
Ivyo je ndabizi. Ariko utegerezwa kumenya yuko je ndi umustar. Kandi abafana banje baguma bambaza yuko niryari nzogira mariage. Nico gituma imisi yose tuganira ku byakazi gusa.
ntugire ingorane. Ndiko ndabitegura kandi bizogenda neza. Iyo ubabaye ndababara. Kuko urazi ko umutima wanje uterera mu wawe.
Nafurahi tena kukuona.
Sawa kabisa.
Maana sikuwa nategemea kama utaweza kuja siku ya leo.
Gabi, unajua wewe ni rafiki yangu tena sana. Nimeona bipu yako ya simu nikasema una dili.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tusaidiane kama mawazo. Unajua dunia ya leo sasa vijana wengi wanalala. Hawatambui wapi walipo. Anapata kazi, anachezea kazi. Unaweza ukapata pesa ukashindwa jinsi ya kuzitumia. Ndio maana nimesema wewe ni ndugu yangu, nikakufikiria kusema kwamba tukae tuchangie juu ya ile.
Tuchangie nini sasa?
Mr. Frankie, na imani unamfahamu vizuri Angelo.
Angelo namfahamu.
Angelo kwa sasa ni mjamzito.
Mjamzito?
Na tumekaa chini mimi na producer tukasema kwamba utusaidie juu ya ile. Unajua wewe ni ndugu yetu sana na tuna imani kwamba hutatuangusha. Kwa hichi kipindi kidogo ambacho tutakaa na kuchunguza tujue nani muhusika wa ujauzito, tumekuwa taka kwanza wewe uchukue nafasi hiyo juu ya kuweka kidogo ya heshima mbele ya dada yake.
Tawasaidia vipi? Na inabidi kwamba mtafute mtu mhusika wa huyu ujauzito.
Tumelifikiria hilo, lakini peke yako unajua wanawake vile walivyo, kusema wamtaje mtu inakuwa ngumu sana. Ndio maana tumesema ili kumlindia kwanza heshima mbele ya dada yake, tumekuchagua kwanza wewe ujidai kwamba ni wa kwako. Hamna tatizo, chochote kile ambacho utahitaji si tupo tayari.
Unajua kwamba hicho kitu ni kigumu sana rafiki yangu. Bima unajua kwamba yule mtoto wa miaka midogo sana, 13 unajua. Serikali ikijua.
Kuhusikana na serikali usijali, maana kila kitu tutakimaliza. Unajua mtoto yupo mikononi kwa producer, kwa hiyo usiwe na shaka juu ya hilo.
Nahitaji kujua, je, mimba ni ya nani?
Nimeshakwambia toka awali, wewe kama unahitaji pesa niambie ndugu yangu, pesa zipo mikononi mwako na usizichezee.
Rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu tena sana. Na ukiwa kwenye matatizo napaswa tu nikusaidie. Lakini hicho kitu najua kwamba kitahitajika pesa.
Usijali Mr. Frankie, kuhusu pesa, pesa unazo tayari, usijali kabisa.
Sawa. Milioni 4 mko tayari?
Usijali juu ya hilo, kikubwa tu wewe ni kufanya kazi. Sawa? Kuwa makini basi juu ya hilo.
Sawa. Najua mimi nawaamini sana. Kazi yenyewe unajua ndio imeanza sasa. Inabidi munipe pesa.
Usikana na pesa, usijali. Nipatie muda kidogo nizungumze na producer, najua mambo yataenda sawa.
Sawa rafiki yangu.
Nakukubali sana.
Fresh.
Asante sana Mr. Frank.
Fresh.
Yeah. Na imani kazi utaifanya kwa umakini zaidi.
Poa.
Asante sana.
Fresh.
Producer.
Karibu Bwana Gabi.
Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya mpango tulikuwa tunaupanga.
Kwaje?
Bila shaka Frank kakubali.
Wow.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Yaani upo serious kabisa, Frankie kakubali.
Nimeshamaliza karata.
Ndio maana siku zote nakwambia mwanaume jasiri huwa anaonekana kwa matendo yake.
Sasa kuna kitu ametuomba. Yaani anahitaji milioni 4.
Wow. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwangu mimi pesa makaratasi.
Nakuamini sana ndugu yangu.
Sasa sikiliza, pesa isiwe issue. Tukanyosha kesi ikawa ndefu. Sasa mimi ni hivi, kuhusu hizo hela mimi natoa. Lakini kitu kimoja nahisi kwamba umemjulisha mke wangu asije akajua
Panga naye kila kitu, mambo yote yako sawa, usijali.
kabisa. Sasa tufanye hivi, kesho mimi nakupa hiyo hela. Mimi mke wangu akija hapa usiku najifanya mkwala mkwala, nahitaji hela milioni 2 tunampa kwanza.
We tena. Mambo ya kuigiza.
Akisha kitu kingine ni kwamba nataka nimnyoshe na huyo mtoto nimweke sawa na yakubaliane kwamba Frank hivyo hivyo ndo kampa ujauzito.
Wewe nakuamini.
Yaani wewe nakuamini zaidi.
Producer wangu tena wewe.
Sikiliza sasa, yaani mambo ni kama hayo. Sawa? Wewe nakuamini mzee.
Ndio hivyo, jamaa mwenyewe anataka tu ni pesa.
Poa poa, haina shida. Kesho kama kawaida.
Yaani mimi nije kesho sasa.
Kabisa.
Fresh. Acha sasa mimi nikapange tena mambo mengine, si unajua tena.
Karibu sana bwana Gabi. Kabisa yani ya.
Pamoja sana.
Poa.
Sheri, mbona unashituka? Kuna nini?
Hakuna kitu baby, labda tu nilikuwa nafanya mishemishi hapa, labda umeingia ghafla tu.
Sure.
Yeah.
Njoo basi.
Okay. Nataka nikwambie kitu kimoja. Na hicho kitu nataka kukwambia. Kwanza moja, si unanipenda wewe?
Ndio nakupenda.
Unataka tuzae?
Of course.
Okay. Sasa kuna mpango nimepanga. Unajua hapa dadako akija kujua kwamba wewe nimekupa ujauzito, mimi natimuliwa hapa. Na wewe kama unanipenda, hutokubali matatizo yaje yanikute. Sasa kama unajua hutopendelea hilo, kuna kijana mmoja anamleta, anaitwa Frank. Kesho nawakutanisha pamoja.
Na mimi
Ndio. Eh? Okay, sasa nisikilize. Okay? Huyo Frank sio kwamba vile unavyozani wewe. Yeye Frank wakati dadako atakuja kujua kama wewe una ujauzito, atakapokuuliza maswali mengi ya kupeleka huku na huku, mtaje yule kijana Frank. Na huyo Frank akija, kwa sababu anajua tayari mpango, atakubaliana na hilo. Ili kwamba mimi sasa nibaki na kutetea hapa ili uendelee kubaki. Na ndio vile tunasubiria mtoto siku kwa siku. Utakuwa umenisaidia mimi na utakuwa umeniokoa.
itabidi na ufuate masharti yangu.
Mama, mambo masharti hapana. Kwa hiyo mimi pesa nitakuwa nikikupa siku kwa siku. Mtoto yuko tumboni akitaka mayai wewe unaniambia mimi, akitaka chochote wewe unaniambia mimi.
Mimi nitamwambia dada.
Kwani unataka mimi na wewe tuumbuke? Unajua kama mimi na wewe tunaishi kama watoto mayatima hapa?
Ni lazima sasa ufuate masharti yangu.
Niambie masharti gani?
Kwanza, nataka unikuzie mtoto.
Jesus.
Pili,
Okay, maliza kutaja vyote utaniambia.
uninunulie gari. Tatu, nataka nyumba. Cha mwisho, kila siku usiku niwe nakukuta chumbani kwangu.
Hivyo upo na akili timamu? Ulisikia nilichokiongea toka mwanzo au hujasikia? Umbali mimi na wewe uwepo kupitia Frank.
Kwa nini hutaki kufuata masharti yangu? Tamwambia dada ukweli.
Basi hivyo upo na akili timamu? Mimi nahitaji tuwe mbali kwa mbali na atakaye kuwa kati ni Frank.
Kama umekataa kusikiza msimamo wangu, sibadilishi.
Okay, fine.
Ndio maana nakupenda.
Unajua kama nalala na mke wangu?
Kwa hiyo
Choko. Wewe hujui kama nina mke ndani?
mke wako?
Unajua unataka kunichosha akili sasa. Nauliza tumesikilizana nini mimi na wewe?
Sitaki kufahamu, nachojua twende.
Sikia, usione mimi nimekaa kimya ukafikiria mimi ni mtoto mdogo. Nikaa kuachia achia mambo ambayo unataka kuongea unaongea. Sasa Ndani mwako mbio. Tena cha ajabu utaona unalalamika hapa mke wangu nasema kwamba unataka kunibaka.
Subutu.
Chumbani.
Hebu niache kwanza. Huo uwezo ninao. Haya.
Wewe ngoja. Sasa unaenda wapi? Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Na mimi nataka nipige
Mimi siwezi kuingia chumbani kwako na wakati unajua mke wangu amelala ndani.
Tunakwenda twende.
Siendi. Sasa wewe unaenda wapi?
Tunakwenda twende.
Mimi nitakuja kesho asubuhi. Kesho asubuhi nakwambia, kesho asubuhi mimi nakuja.
Nakutaka sasa hivi.
Sasa wewe hujui kama dada yako yuko chumbani? Hujui kama dada yako yuko chumbani? Sasa sikiliza, wewe niambie mambo mengine ambayo utakayofanya. Mimi naomba unisamehe. Sikiliza, naomba unisamehe. Wewe nimeshakwambia mimi nitakuja kesho asubuhi.
Haya, panda.
Asante.
Inuka.
Si vizuri umenielewa sasa.
Chini.
Fanya nini tena? Basi mimi nimeshuka.
Haya, panda. Chini.
Kwa basi mimi nakaa. Mimi nakaa, nikuridhishe.
Nataka sasa uruke kichurachura.
Sasa pole pole atakuja kusikia humo. Sasa hiyo kichurachura ndo aje tena?
Utafanya ufanye.
Ah, poa basi. Supita sasa huko mimi nipite huko niingie. Kwenda.
Wajifanya mjanja.